Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora yasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart. Hii ni baada ya kuenea kwa story kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema bana na Whozu wameachana, na hii sio mara ya kwanza Wema na Whozu kutangazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameachana, ni kama mara ya pili hivi, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Wema na mzee mzima Whozu, mbona wamekuwa wakijinadi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawataweza kuachana? Sasa kuna nini ambacho kinaendelea baina yao, au labda wameamua kutafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuzungumziwa, kwa sababu hivi sasa bana wasanii wetu lakini pia watu maarufu hapa nchini Tanzania bana, ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii lazima watafute kiki, kwa maana kwamba ili waweze kujipatia umaarufu, ili waweze kuongeza followers kwenye mitandao ya kijamii lazima watafute trending. Tena trending zao ni masuala haya haya ya kuachana, kwa sababu hata juzi kati tulisikia kwamba Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu walitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba wameachana. Kwa hiyo yote haya ni kutengeneza tu mazingira ya kujipatia umaarufu kwa ajili ya kutafuta kiki kwa mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo mashabiki wamehisi kwamba huenda Wema Abraham Sepetu bana na bwana mkubwa Whozu wameamua tu kutafuta trending kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda bana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiamini juu hiki ambacho kinaendelea. Hii ni kutokana na kauli ambayo amekuwa akiizungumza mwanadada Mange Kimambi OTHF Marekani kwa haya ambayo amekuwa akiendelea siku ya leo bwana, kupitia ukurasa rasmi wa TikTok ya mwanadada Mange Kimambi ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala la Wema na Whozu na kusema kwamba kwa hili ambalo linaendelea hivi sasa bana, sio kiki, ni swala la kweli. Wema ameachwa na Whozu na ambako hivi sasa bana Whozu amefukuzwa nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu. Lakini sababu kubwa ambayo imepelekea kusababishwa ila bana kuachana bado haikuwekwa wazi, ila za chini ya kapeti zinaelezwa kwamba Whozu bana anataka mtoto kwa Wema Abraham Sepetu na Wema hana uwezo wa kubeba ujauzito. Na hata juzi kati hivi kumekuwa kuna video ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Wema mwenyewe akizungumza kuhusu kwamba amechoka kuhangaikia mtoto, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kupata mtoto, na hiyo ilikuwa kama message hivi ambayo imetumwa kwa bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba Whozu amekuwa akimforce sana Wema aweze kumzalia, lakini Wema hana uwezo wa kumbebea mimba Whozu. Na baada ya hiyo story kuizungumza kwa mitandao ya kijamii Wema, Whozu alizungumza mwenyewe kusema kwamba alishawahi kumpa Wema ujauzito, sijui ukaja ukaharibika. Ni swala tu ambalo kama vile kumdhihaki hivi na kumkejeli Wema Abraham Sepetu. Lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba sababu kubwa ya Wema na kugombana ni kwamba Whozu anataka mtoto kwa Wema, na hakuna mwanaume ambaye anaweza akakaa na mwanamke kwa muda mrefu bila kupata mtoto, kwa sababu furaha ya mapenzi, furaha ya upendo ni kupata mtoto. Kwa hiyo kwa upande wa Wema Abraham Sepetu na Whozu wamekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano, na Whozu amekuwa akimforce Wema amzalie, kwa maana kwamba Wema hana uwezo wa kumbebea ujauzito Whozu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, kama vile kutoboa asili hivi sababu amepelekea kusababisha Wema na kuachana, kwa kwamba Wema Abraham Sepetu ni mgumba. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi ameendelea kumshushia kichambo Wema kwa kumwambia kwamba nilikwambia shoga yangu, hawa watoto wadogo sio kuwa nao katika mahusiano, kwa sababu siku zote bana huwa kuna kitu anakipata kutoka kwako, kuna kitu anakitaka kutoka kwako, akishakipata ni ngumu sana kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu tumemwona Whozu huyu ambaye ametoka mikononi mwako ni Whozu ambaye alikuwa hana jina, lakini tokea amekuwa naye katika mahusiano Whozu kiukweli amepata jina na watu wengi wamekuwa wakimtambua Whozu kupitia wewe. Sasa umaarufu ambao amekuwa akiutaka kutoka kwako tayari ameshaupata, na ndio maana ameamua kukupiga tukio na namna hii, kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba huna uwezo wa kumbebea ujauzito, na hilo swala analijua, na huo ni udhaifu ambao unao kwa muda mrefu, na alikupokea kwa mikono miwili kutokana na huo udhaifu ulionao. Lakini kwa haya ambayo amekuwa akijidhihirisha, inaonekana ni namna gani ambavyo wanaume wengi wadogo wanaopita kwako huwa kuna maslahi fulani wamekuja kuyapata kutoka kwako, akishapata huwa wanakukimbia. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya taarifa na story kuenea kwa jamii kwamba Wema na Whozu wameachana, na Mange Kimambi ameendelea kutoboa siri kusema kwamba Whozu bana hivi sasa anavyozungumza yuko nyumbani kwa Tunda Kapasino, na juzi kati hivi tulipokea taarifa kwamba Tunda na bwana mkubwa Ndalo wameachana kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo huenda kwa labda ilikuwa ni maandalizi ya Tunda kuachana na Ndalo ili aweze kurudiana na Whozu. Na Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kusema kwamba kiukweli bana, kwenye maisha mtu akizaa na mtu ni ngumu sana kuachana. Kwa hiyo ni kwamba Tunda na Whozu kuachana ni ngumu, na mpaka hivi sasa bana Whozu yuko nyumbani kwa mwanadada Tunda, wanamlea mtoto wao hapa Mzungumzia Lola. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kupitia jamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kufunguka hayo ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa hawayafahamu. Lakini hii story bana imetoka moja kwa moja kwa bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Yeye ndiye ambaye ameianzisha hii story kwa kutoboa siri kusema kwamba Whozu na Wema wameachana, lakini hakuweka wazi sababu amepelekea kusababisha bana Whozu na Wema kuachana. Ndio maana Mange Kimambi amekuja kukazia kusema kwamba sababu kubwa imepelekea kusababisha Wema bana kuachana ni kwamba Whozu anataka mtoto kwa Wema na Wema hana uwezo wa kubeba ujauzito. Ni swala ambalo kila mtu analifahamu kwa mitandao ya kijamii kwamba Wema ni mgumba. Kwa hiyo dhahiri kwamba Mange Kimambi amemshushia kichambo Wema kwa kumwambia kwamba ni bora atafute mwanaume wa lika lake kuliko hivi vitoto vidogo. Kuna kitu vinakuja kuchukua kwa upande wa Wema, alafu baadaye vikishapata huwa vinampiga matukio Wema, na ndio maana Shilole aliamua kuwa na vitoto hivi vidogo alafu anaviendesha kweli kweli, kwa sababu anafahamu anayopitia mwenzie, kwa sababu ndiye mkubwa mwenzie ambaye amekuwa wakilea vibenteni ndani, na ndio maana Amini Shilole huwa anachukua vitoto vidogo alafu anavipiga matukio, anaachana navyo kwa sababu ni vipumbavu. Vikishakuwa katika mahusiano huwa vinajiona kwamba kama vile vimemaliza kila kitu, vinajiona kwamba venyewe ndio kila kitu, na ndio maana Whozu amekuwa akimuendesha sana Wema, kwa sababu alishakutangaza kusema kwamba yeye ndiye ambaye atakayempatia ujauzito Wema, na Wema maisha alipokea hilo kuona kwamba Whozu ana uwezo wa kumpatia ujauzito, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimng'ang'ania. Lakini kwa ushauri ambao ameutoa mwanadada Mange Kimambi kwa Wema, ni bora angemsikiliza atafute mwanaume ambaye anaendana naye umri kuliko kuchukua hivi vitoto vidogo vitakuja kumdhalilisha hapo baadaye. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo, lakini mpaka hivi sasa story ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Wema na Whozu wameachana, na tuliona Whozu alifuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameamua kumunfollow kabisa mwanadada Wema, na hata Wema pia amemunfollow bwana mkubwa Whozu kwenye kurasa zao za Instagram. Na ukishaona hivi hawa wasanii bana, tayari shughuli imeisha hapo, kwa maana kwamba Wema na Whozu kila mtu na maisha yake. Na tumeona video clip kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Wema akiwa analia akizungumza kusema kwamba maisha yake anaona kwamba kama vile kila siku anapitia magumu, ni heri afe kuliko kuendelea kuishi kwenye dunia yenye mateso na mambo mengi ambayo Wema amekuwa akiyazungumza. Yote haya yanaonyesha namna gani ambavyo amelipokea hili swala la yeye kuachana na bwana mkubwa Whozu. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Whozu siku ya jana kumesambaa kwa taarifa ya kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Fred Vunjabei kwenye record label yake ya Too Much Money, na hivi sasa bana Whozu ni msanii huru, kwa maana kwamba hayuko chini ya management yoyote ile. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote yanadhihirisha namna gani ambavyo Whozu yuko frustrated, kwa maana kwamba ameachana na Wema, lakini pia ameamua kuterminate mkataba na bwana mkubwa Fred Vunjabei. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Una ushauri gani ambao unaweza kumpatia mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend, kwa kwamba amekuwa akisumbuliwa sana na mahusiano na hivi vitoto vidogo, ikiwemo bwana mkubwa Whozu, ikiwemo watu wengi ambao wamepita kwenye mahusiano na mwanadada Wema Abraham Sepetu, amekuwa akimpiga tu matukio alafu baadaye wanaondoka kwenye maisha yake. Hem, drop your comment hapo chini kumshauri mwanadada Wema kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi from